Na ninyi viongozi wangu wa dini, viongozi wa mila, wazee wangu, mna nafasi kubwa sana ya kuweza kuendeleza, kuilea jamii, kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na utulivu katika wilaya yetu ya Ileje, kwa sababu amani ndiyo tunu. Palipokuwa na amani, kila kitu kinawezekana. Watu watafanya shughuli za maendeleo, watu watajitafutia kipato, lakini palipokosekana amani, hayo mengine yote hayawezekani. Ili tuweze kupata maendeleo, ni lazima tudumishe amani na utulivu, na ninyi viongozi wangu mna nafasi kubwa sana ya kuibeba hiyo ajenda na kuihubiri. Lakini wilaya yetu pia ni miongoni mwa wilaya ambazo zinapakana na nchi jirani. Wilaya Ileje inapakana na Malawi, wilaya Ileje inapakana na Zambia. Sasa kwenye maeneo haya ya mipaka ziko changamoto zinazotokana na uwepo wa hiyo mipaka. Kuna changamoto za wahamiaji haramu, wako wengine wanaweza wakatumia hiyo mipaka kuweza kujipenyeza kwenye nchi zetu. Sio watu wote wanakuwa na nia njema wanapofika kwenye nchi yetu. Wako wengine wanaingia kwa lengo la kuweza kufanya uhalifu, wapo wengine wanaweza kuingia kwa lengo la kuweza kufanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa ni tishio kwa usalama wa wilaya yetu ya Ileje. Kwa sisi ambao tunapatikana katika maeneo haya mipakani, tuna jukumu kubwa sana la kuweza kulinda mpaka wetu kwenye eneo hilo la wahamiaji haramu. Lakini pia kuna biashara za magendo ambazo watu wamekuwa wakizifanya. Aidha wengine tunaishi nao huku, wanavusha wanapeleka kule, au wengine wako kule wanavusha wanaleta huku. Na ndio maana serikali tumeweka pale kituo kile. Lengo letu ni kuweza kudhibiti, lakini tunajua mpaka wetu una vipenyo vingi, una eneo kubwa sana. Tukiviachia peke yake vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, hiyo kazi inakuwa ni ngumu. Lakini jukumu la kuilinda nchi yetu, jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, sio jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Ni jukumu la kila raia wa Tanzania, ni jukumu la kila raia wa wilaya ya Ileje, kwa sababu nchi yetu ikiharibika, watakaopata madhara sio vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, maanake na sisi wananchi hayo madhara tutafanya nini? Tutayapata. Tukiacha biashara za magendo zinapitishwa, maanake serikali inapoteza mapato. Mapato hayo tunayoyapoteza ndiyo ambayo tunayategemea kwa ajili ya kuweza kupata kodi na kufanya uwekezaji kwenye sekta mbalimbali za kuweza kuhudumia na kuboresha maisha ya wananchi.